Huyu anauliza, shehe, kwani mwanamke anaruhusiwa kuadhini muda wa kusali? Inaitwa Mr. Chadema, nipo Mnaweni katika viporo vyetu.
Katika Islamu haijapokewa mwanamke kuadhini kwa sababu mwanamke sauti yake ni aura, haipendezi kusikika.
No.
Hatakiwi aongee kwa sauti kubwa. Hata Qur'ani inawaambia mnapoongea na watu muongee biqaulin ma'ruf, sauti yao iwe ya chini. Kwa hiyo wanawake, hata ule utaratibu wa kusoma kwamba wanawake wanasoma Qur'ani kwa nguvu hawaruhusiwi katika sheria za Kiislamu. Kwa hiyo kutoa adhana kwa mwanamke haikubaliki.
Na kama wapo peke yao hivi?
Sasa kama wako peke yao, adhana wanampigia nani huko nje? Maanake ikipiga adhana kwenye msikiti, si watu wengine watasikia huko nje ambao ni wanaume? Na kwa mujibu wa mafundisho ya Kiislamu, sauti yake pia mwanamke ni aura.
Naam, naam.
Kwa hiyo hairuhusiwi ipayukwe, itolewe tu bila, sauti yake ni mali. Unajua wanawake zetu wengi hata namna ya uongeaji, mwanamke wa Kiislamu ana namna yake ya kuongea. Sio mwanamke wa Kiislamu unamkuta sokoni, kaka fulani, salamu alaykum, mambo. Hiyo sio sifa ya mwanamke wa Kiislamu.
La.
Mwanamke wa Kiislamu sauti yake itafutwe, ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo hatuwezi kuleta hayo katika dini kwamba wanawake sasa badala ya kupayuka huko masokoni waje wapige makelele kwenye spika za adhana.